Hello, habari. Karibu katika mfululizo wetu wa namna ya kujua mzunguko wa hedhi. Hii ni sehemu ya tatu katika mfululizo wetu, na kama nilivyosema katika sehemu iliyopita kwamba katika hii video au sehemu ambayo inafuata tutaenda kujifunza kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo tutatumia taarifa zangu kama njia ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo kama haujaangalia sehemu ya kwanza na ya pili katika mfululizo wetu, ni vizuri ukaangalia kwanza ili uweze kujifunza, kwa sababu hapa vitu ambavyo tunajifundisha tena ni mwendelezo wa vitu ambavyo tumejifundisha nyuma. Kwa hiyo kwa kutumia taarifa zangu tutaweza kujifundisha namna ya kuhesabu mzunguko wa hedhi. Hizi hapa ndo taarifa zangu. Niliingia period tarehe 3 mwezi wa kwanza, hii ni mwaka 2022. Mzunguko wa pili nikaja nikaingia tarehe 27 mwezi wa kwanza, tena nikaingia tarehe 23 mwezi wa pili, na nikaingia tena tarehe 18 mwezi wa tatu. Sasa ili kupata mzunguko wa hedhi, naomba uwe makini hapa. Kama tulivyosema kwamba tunaanza kuhesabu ile siku ya kwanza ambayo umeingia period, ndio unaanza kuhesabu kwamba ndo siku ya kwanza katika mzunguko wa hedhi. Kwa mimi niliingia tarehe 3. Kwa tarehe 3 ndio inakuwa ndo siku yangu ya kwanza katika mzunguko wangu wa hedhi. Na siku ya mwisho ni ile siku moja kabla haujaingia kwenye siku zako za hedhi. Kwa hiyo mwezi huu wa kwanza niliingia tarehe 27 kama unakumbuka. Kwa hiyo ina maana mzunguko wangu utakomea tarehe 26 mwezi wa kwanza. Na katika mizunguko mingine ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tutaanza kuhesabia ile tarehe 3 mpaka tarehe 26 ya mwezi wa kwanza. Huo ndo unakuwa mzunguko wangu wa kwanza. Sawa? Kwa hiyo hapa ukihesabu kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 26 utapata jumla ya siku 25. Huo ndo unakuwa mzunguko wangu wa kwanza kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 26 mwezi wa kwanza. Na hizi zinakuwa jumla ya siku za mzunguko wa kwanza. Tuende kwenye mzunguko wa pili. Nilikwambia kwamba nimeingia tarehe 27 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tunaanza kuhesabu ile siku ya tarehe 27 kama ndo siku ya kwanza katika mzunguko wangu ambao unafuata mpaka tarehe 22 ambao ndo siku moja kabla ya kuingia katika mzunguko mwingine. Kwa hapa tutapata jumla ya siku 27 katika mzunguko wetu wa pili. Twende katika mzunguko wa tatu. Tunaanza kuhesabu tarehe 23 mwezi wa pili mpaka tarehe 17 mwezi wa tatu. Hapa tutapata jumla siku 24, na hizi zinakuwa ni jumla ya siku za mzunguko wa tatu. Asa, ili uweze kupata mzunguko wako kamili wa hedhi, unachukua jumla ya siku za mizunguko yote unagawa kwa idadi ya mizunguko ulionayo. Hasa inategemea kama umetumia mizunguko mitatu, maana yake utagawanya kwa 3. Kama umetumia mizunguko minne utagawanya kwa 4. Sawa? Mzunguko wa kwanza kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 26 mwezi wa kwanza tulipata siku 25. Mzunguko wa pili kuanzia tarehe 27 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 22 mwezi wa pili tulipata siku 27. Na mzunguko wa tatu kuanzia tarehe 23 mwezi wa pili mpaka 17 mwezi wa tatu tulipata siku 24. Hapa tuna idadi ya mizunguko mitatu. Kwa hiyo kwa kesi hii ni mizunguko mitatu ambayo tuko nayo. Inaweza ikawa zaidi ya hapo kutokana na taarifa zako Na uchunguzi ambao ulikuwa umefanya katika namna ambavyo unakuwa unaenda kwenye hedhi yako. Sawa. Kwa hiyo kupata mzunguko wa hedhi kama nilivyosema, unachukua idadi ya mizunguko ambayo tuko nayo jumla yake, halafu nagawanya kwa 3. Kwa mimi nikichukua mzunguko wa kwanza zilikuwa siku 25, mzunguko wa pili 27, mzunguko wa tatu 24. Nikagawanya kwa 3, napata idadi ya siku 25. Na baada ya kupata 25, huo ndo unakuwa mzunguko wako wa hedhi. Hii ndo njia sahihi ambayo unatakiwa kutumia kuweza kujua mzunguko wako wa hedhi. Sio tu ile ya kuangalia tu taarifa za mwezi wako mmoja ukaconclude ukasema mzunguko wangu ni wa siku fulani. Hapana, wataalamu hawashauri hivyo. Unatakiwa uchunguze mizunguko yako au taarifa zako at least miezi 4 au mizunguko 3. Kwa hiyo inaweza ikawa ni zaidi ya hapo. Sawa, kitu cha kuzingatia kabla ya kutafuta mzunguko wako, hakikisha una taarifa za tarehe za hedhi at least mizunguko 3 au miezi 4 ambayo hakukuwa na tatizo lolote katika hedhi yako. Sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya 4, utaweza kujifunza namna ya kutambua siku za hatari na siku au siku za kubeba mimba na siku salama katika mzunguko wako wa hedhi. Kama haujajua mzunguko wako wa hedhi, hautaweza kutambua siku za hatari kwa usahihi kupitia mzunguko wako. Na ndo maana wanawake wengi huwa wanajidanganya hapo, wanaangalia tu taarifa za mwezi mmoja, anasema kwamba mimi mzunguko wangu ni wa siku fulani, kwa hiyo siku za hatari ni hizi ni hizi. Wanakisia. Baadaye wanajikuta kutokana na hizo taarifa kujidanganya wenyewe, wanaingia kwenye vitu ambavyo hata hawavijui. Kwa hiyo angalia, kama haukuangalia zile sehemu nyingine, sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, hakikisha unaangalia kwa makini na ujiweze kuelewa, na kama una swali lolote hakikisha unauliza. Ukiwa umeshafikia hatua hii, lazima uwe tayari unajua namna ya kujua mzunguko wako wa hedhi. Bye.